Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi innal hamama yanuhu min alami an-nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayyan. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu mawlaya labbani. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibati fakayfa ansaka ya man lasta tansani. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatik, ya man yaharu al-fahma fi qudratika wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik. Tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kulla ma fi al-kawni min san'atik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huwa al-awwal bila bidayah wal akhir bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mathila lahu wa la shabiha lahu wa la mu'ina lahu wa la nidda lahu. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha al-dhulma wa kashafa bihi al-ghumma wa tarakana fi mahajjati al-bayda'a layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wa salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi dhawi sharaf al-azim wa ba'd. Awali Waislamu mtanipa udhuru katika salatu al-Eid tuliyosali katika siku ya leo, kuna nisyan ilifanyika ndani yake, na kwa kuwa ilikuwa ndio mara ya kwanza katika umri kusalisha sala ya Eid, khutba nimefanya nyingi sana, lakini sala ya Eid ni mara ya kwanza kusalisha katika Masjid Shura. Kwa hiyo ingepita nisyani ndogo kusahau takbira ambazo takbira hizo huonesha ikhtilaf baina salatina nusalli kulla yawmi wa baina salati al-Eid, zinazoonyesha tofauti baina ya sala tunazosali kila siku na sala ya Eid. Alisahau kijana mmoja katika wanafunzi wa mwanachuoni mkubwa kabisa kuleta takbira miongoni mwa takbira zinazoletwa katika sala ya Eid. Mwanafunzi huyu baada ya kusahau, mwalimu wake akamsubiri amalize na akamwita pembeni, akamuuliza, hal tadhkur shay, unakumbuka chochote? Kijana akasema la, hapana. Akamwambia, anta imam, wewe ni imamu wetu, unatusalisha sala zetu, walakinna al-yawma falam nara ikhtilaf baina salatina nusalli kulla yawm wa salati al-Eid, laqad nasita as-sunna muakkada. Leo kijana wangu umesahau sunna iliyokokoteza katika sala ya Eid, kwamba Kumbe nami nimefanana na yule mwanafunzi wa mwanachuoni mkubwa huyu, akamuuliza kijana, je, sala yetu itakuwa batil au haitobatilika kwa kuwa nimesahau? Akamwambia abada, abada, haitobatilika sala, lakini umesahau tu kitu muakkada kimesisitizwa, nayo ni sunna. Mwenyezi Mungu atulipe ujira kame, kwa sababu wa kusahau kwetu, sumia linsanu bikathrati nisyani, tumeitwa wanadamu kwa wingi wa kusahau. Basi katika yale tuliyosahau, Mwenyezi Mungu ajalizie kheri mara zaidi ya vile ambavyo tulitarajia wenyewe. Sallu ala alhabib Mustafa. Kharaja an-nabi sallallahu alayhi wasallama yawman liadai salati al-Eid, alitoka sikukuu siku moja Mtume kwenda kusali sala ya Idi. Ni ada yake Habib Mustafa mapema kabisa kutoka nyumbani kwake akielekea kusali sala ya Idi. Akiwa anakwenda, yakhruju min wasil al-ula, idha aada yakhruju min wasil al-ukhra, anakwenda katika njia ya kwanza, akirudi anapita njia nyingine. Ni sunnati Rasulillahi Mustafa, ni katika sunna zake, njia atakayopitia sio njia atakayorejea. At-tariq lilladhi kharaj ghairu tariq lilladhi aada, njia anayopita sio njia anayorudia. Kwa hiyo nawe sunna hiyo uipate. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dhahaba liyusalli salata al-Eid yamshi, Mtume alikuwa anapokwenda kusali sala Idi huwa anatembea kwa miguu yake, yani yamshi biqadamaihi, min sunani Rasulillah, katika sunna za Mtume. Wewe mwenye chombo kheri ukiweke kwa mbali kidogo, ili ukitoka msikitini upate sunna ya kuijaza miguu yako vumbi kutokamana na kwenda kwako mpaka kilipo chombo chako. Ni sunna ya Mtume. Kwa hiyo usipitwe nayo. Wengine wakitembea juu ya migongo ya wanyama wao. Kuna mtu akasema, man ghabbara qadamahu fi sabilillah harrama Allahu alayhi an-nar, mwenye kuitia vumbi miguu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah hufuta dhambi zake. Mwenyezi Mungu humuokoa, humtoa kutokamana na adhabu ya motoni. Kwa hiyo nayo ni moja miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila aliyekuwa akimwona anamwambia taqabbal Allahu minna wa minka siyam, Mwenyezi Mungu akubali saumu zetu, wa a'mali salihati wal qiyam, na matendo yetu mema pamoja na qiyam, katika sunna za Mtume. Wa idha dakhala fil masjid, na anapoingia msikitini, yusalli sunnata tahiyat al masjid, husimama akasali sunna ya tahiyya ya masjid, li'annahu ba'da salati al-fajr la yusalli au la salata fiha hatta idha qama salatu al-Eid, wa qabla salati al-Eid yusalli salatu tahiyat al-masjid fi al-masjid. Kwa sababu kabla baada ya sala alfajiri Mtume hana sala nyingine anasali, hata salatu tashriq Mtume hasali mpaka inapofika wakati wa sala ya Idi. Anapoingia msikitini usali Idi, kisha akasimamisha sala, na baada ya sala husimama katika mambar, thumma yaqul, kisha Mtume anasema man arada aljulusa falyajlis wa man arada aldhihab falyadhhab, mwenye kutaka kukaa na abaki, na mwenye kutaka kwenda na akwende. Fa innana nakhtubu alana, hivi sasa hivi sisi tunatoa khutba kulinganiana. Kwa hiyo mwenye kutaka aende, lakini asiyetaka basi abakie asikilize kile Mtume alichokuwa anataka kukisema. Thumma ba'da qada khutbatihi, akimaliza khutba yake, yamshi, hutembea, hatta wasala ila ma'sharati nisa, mpaka anakwenda katika mkusanyiko wa wanawake. Akifika katika mkusanyiko wa wanawake huwa anawaambia ya ma'shara nisa fa inni arakunna aktharukunna min ahli an-nar, nimewaona nyinyi wengi ni watu wa motoni. Fa akthiru min sadaqat, kithirisheni kutoa sadaqa. Thumma dhahaba ila baitihi yamshi, akisha Mtume anarudi nyumbani kwake anatembea. Siku hiyo anarudi nyumbani kwake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faraa atfalan, akawaona watoto.
Yabki wa alayhi thawban mutamazziqa faqtaraba minhu. Aliona watoto wanacheza Mtume Muhammad, watoto wadogo, na watoto huwa wanapata furaha kadri inapofika siku za Eid. Na tumepata habari kuna watoto wengine huwa hawalali kabisa wanapojua kesho ni siku ya sikukuu. Msiwakataze na wala msiwaone. Wengine huwa wanacheza wakafurahi wakaimba, waachiwe, kwa sababu Mtume pia hakuwakataza wenye kufanya hivyo. Siku moja Mtume alikuwa yuko na mama Aisha, fadakhala Abu Bakr, akaingia Abu Bakr. Alipoingia akamkuta mama Aisha wa maaha jariyatani tughanniyani wa tadribani, akawapata wafanyakazi wawili au watumwa wawili wanacheza wakiimba mbele ya Mtume. Wa huwa Rasulullah musajjiyan bithawb, Mtume alikuwa akajifunika nguo, amekaa kitabu, nguo zake zilizokuwa nzuri katika siku ya Eid amevaa. Basi anawakuta wale watumwa wawili wanacheza mbele ya Mtume, wanaimba mbele ya Mtume na mama Aisha. Mtume Abu Bakr akawakataza, akawaonya. Mtume akawaambia, da'ahuma ya Abu Bakr, da'ahuma, da'ahuma, waache, waache, fa innaha yawmul Eid, hizi ni siku za sikukuu, waache wafurahi kadri ya watakavyofurahi. Na katika riwaya nyingine imepokelewa Sayyidina Umar ibn al-Khattab anaingia zake msikitini akawakuta alhabashiyatu Wahabeshi, watu wa Ethiopia wamesimama wanaimba wakicheza mchezo wa mapanga ule mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amebakia anacheka huku akiwaona. Wakati anaingia Umar akawazuia na akawakataza wanachokifanya mbele ya Mtume. Mtume akawaambia, daahum, daahum ya Umar, wache wache Umar waendelee, fa innaha ayyamul Eid, hizi ni siku za sikukuu, watu wafurahi. Kuna watoto wache wafurahi kadri ya furaha atakapokuwa nazo, lakini tuwasizoeshwe tena ile kutoka mkono wa Idi, sijui kitu gani. Akikuomba baba, mimi sina, basi mpe, mpe kadri ya haya yake, ili aepukane kwenda kuomba kuombaomba huko nje. Dunia yetu sasa hivi imebadilika tofauti na kule zamani ambapo tumetokea. Zamani ilikuwa kuna afadhali ya kwamba waweza mnyoshea mtu mkono na akakurejeshea kitu katika mkono wako, lakini sasa hivi waweza ukamrejeshea ukampelekea mkono akauchukua mkono wako na wewe mzima. Kwa hiyo sasa bora yale yaliyopita katika kheri yakirejeshwa ni aula, lakini kama hayawezekani tena kurejeshwa, basi kuna haja ya kuwakataza vijana kutokufanya hivyo kwa sababu ya kuwakinga wao na maafa yaliyopo katika ulimwengu wa sasa. Mtume anawakuta vijana wanacheza wamefurahi, lakini katika vijana wale yuko mmoja amejitenga kidogo, hala bainahu wa bainahu, yuko mbali kidogo amejitenga, asiwe baina yao. Wa huwa yabki, mtoto huyu analia, wa alayhi thawb, na amevaa nguo mutamazzika, zikiwa zimechanika chanika nguo zake zile alizozivaa mtoto huyu. Faktaraba minhu, Mtume akamsogelea yule mtoto akamuuliza Rasul, ma laka tabki wala talabu maa sibyan, kwa nini ulie na usicheze pamoja na watoto wenzako? Kwa nini unalia kijana? Kijana yule akamwelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa la ya'rifu annahu rasulullah, hatambui kama huyu ni mtume wa Allah. Faqala lahu, akamwambia, ayuha rajul, ewe bwana, da'ani wa shari, naomba uniache na mambo yangu. Laqad qutila abi, amekufa baba yangu, fi ihda alhurub alislamiyya, katika moja miongoni mwa vita alipopambana na mtume vya Kiislamu. Watazawajat ummi, na mama yangu mzazi ameshaolewa na mwanamume mwingine asiyekuwa baba yangu mzazi. Wa akalu mali, wamekula mali yangu. Wa akhrajuni min baiti, na wakanitimua katika nyumba ya baba yangu mzazi. Falaisa indi maakul wala mashrab wala malbas wala baitin awa ilayhi, sina chakula, sina kinywaji, sina mavazi wala nyumba ambayo nitasema naishi ndani yake nyumba hiyo.
Subhanallah. Faindama raaitu sibyan yalabuna bisururi tajaddada husni fabakaitu ala musibati, na nikiwaona hawa watoto wenzangu wanacheza, basi mimi huwa inazidi huzuni zangu na hubakia katika msiba wangu huu nikihuzunika kwa kukosa hayo yote ya dunia katika yale ambayo angepaswa mtoto kuwa nayo. Mtume akamtizama biayunahu rahma, kwa macho yake ya huruma, akamwambia ala tarda an akuna laka aban wa Fatimata ukhtan wa Aliya amman wal Hasan wal Husain ikhwatan, hutoridhika mimi nikawa ndio baba yako na Fatima akawa dada yako na Ali akawa ammi yako na Hasan na Husain wakawa ni kaka zako. Faqala al-ghulam au faqala as-sabiyu al-yatim na'am na'am, lamma arafa annahu rasulullah faqala ardi ya rasulullah fakaifa la arda bidhalika ya rasulullah, vipi nisiridhike na nimeridhika mimi mtume wangu. Faakhadhahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila baitihi, Mtume akamchukua mtoto yule mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake Rasulullah, fakasahu thiyaban jamila, akamvisha mavazi mazuri, wajadida, na yaliyokuwa mapya. Thumma at'amahu, kisha Mtume akamlisha chakula. Thumma ba'da dhalika adkhala fi qalbihi surur, akaingiza katika moyo wake furaha. Mtoto yule akawa na furaha sana. Farakadha as-sabiyu ila riqaqi liyal'ab ma'a as-sibyan, mtoto yule akatoka katika nyumba ya Mtume akaenda walipo vijana wenzake akaanza kucheza nao. Vijana wakashtuka, wakaanza kumtazama mtoto yule, wakamwambia laqad kunta tabki bainana fama alladhi ja'alaka farhan wa surura, ulikuwa uko pale tu unalia muda mchache uliopita, kitu gani kilichokuchukua wewe kikakupa furaha na ukawa unacheka kiasi hicho? Kijana yule akawajibu watoto wenzake akawaambia, laqad kuntu jai'an fashabi'tu, nilikuwa ni mwenye njaa nikashibizwa na Mtume. Walaqad kuntu ariyan fakusitu, na nilikuwa nipo utupu nikavishwa. Walaqad kuntu yatiman fa asbaha rasulullahi abi wa Fatimatu Zahra ukhti wa Ali ibn Abi Talib ammi wal Hasan wal Husayn ikhwati. Nilikuwa yatima, uyatima wangu ukaondoshwa kwa kuwa Mtume amekuwa baba yangu, Fatima amekuwa dada yangu, Ali amekuwa ni ammi yangu, na Hasan na Husain wamekuwa ni kaka zangu. Watoto wale waliposikia yale anasema mtoto huyu, wakasema ya laita lana aba abaana qutilu fil harbi linahsula ala hadha alsharaf alladhi hasalta alayhi anta. Ya salam, tunatamani na sisi ya laiti na baba zetu angelikufa katika vita ili na sisi litufike kama lililokufika wewe kijana mwenzetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khayrun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka 'ailan faaghna faamma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma Rabbika fahaddith. Alam yajidka yatiman faawa. Muhammad, hatukukukuta wewe yatima? Hatukukuta yatima na tukakupa, tukakulea, tukakukuza. Wa amma al-yatima fala tanhar, yatima usimwekee kingo, usimkejeli. Wawajadaka ailan faaghna wa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Taqhar wa tanhar, sa'ila la tanhar, yatima la taqhar. Usiwekee vizuizi mayatima, walee Muhammad. Wewe tulikukuta yatima, basi na mayatima wachukue kama ulivyowachukua. Araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Hamkuwakuta waliokadhibisha dini ambao wanawanyonya mayatima. Kuna watoto mayatima hawana kitu katika siku za Eid. Siku moja niliwahi kutembelea marakidh al-yatim, katika sehemu wanapolelewa mayatima, nikakuta kuna watoto wana wazazi wao, lakini hao wazazi wao wakawatupa watoto wale. Kwa hiyo wako sehemu zile wana wazazi wao, hawaitwi mayatima, lakini wametelekezwa watoto. Na unakuta watoto wengine hawana wazazi kabisa na hawana wa kuwasaidia katika watu. Subhanallah, wana haki na wale watoto kufurahi. Nilipata kumwona mmoja nikamuuliza, inakuwaje na unapata furaha kwa kiasi gani zinapofika siku za Eid? Ananiambia, wallahi siku za Eid mimi ndio huwa nahuzunika zaidi kuliko ni siku zozote zile, kwa sababu siku za Eid huja wazazi wengine wasio wazazi rasmi wa hawa watoto wenzangu, lakini mimi hakuna hata mtu mmoja anakuja. Wallahi sipati furaha ya nafsi na huona huzuni zaidi kuliko huzuni ambazo nazikuta katika nyakati nyingine zozote. Subhanallah. Kwa hadha au kwa mtoto huyu tu basi leo nikaona kuna haja ya kumzungumza yatima. Mtume anasema ana wakafilul yatim kahakadha, mimi na atakayemlea yatima tutakuwa sambamba hivi. Mpe furaha yatima, mfanye awe ana sururu yatima, awe anacheka kama wenziwe, awe ana furaha kushinda wanavyofurahi watoto wengine. Kuna watoto wengine wanaishi na wazazi wao kabisa, lakini wana huzuni kuliko ni huyo yatima ambaye anaishi. Subhanallah, kuna haja ya kuwafanya wote wafurahi. Ikiwa wewe mzazi umefurahi, basi mtoto mfanye mara mbili ya furaha. Na hata Mtume alisema lisaim farhatan, mwenye kufunga huwa anapatwa na furaha mara mbili, farhatun inda fitri, furaha anapofutari, wa farhatun inda liqaa rabbih, na furaha anapoenda kukutana na Mola wake. Yani yafrahu hina yuftir, hupata furaha pale anapofuturu. Ulama katika istinbat zao wanasema hii iftari iliyotajwa hapa ni yaumul Idi. Wengine wakaistinbat zaidi wakasema ule wakati ambapo watu huingia katika kufutari, yani kuvunja saumu zao za siku. Lakini katika aqwali nyingi, aktharuna minhum yaquluna yaumul Eid, wengi wanasema kwamba hiyo furaha anayoipata mtu ni furaha ya ile siku ya sikukuu ambayo anafurahi. Wa yafrahu inda liqaa rabbi, na huwa anafurahi siku akienda kukutana na Mola wake. Fariha bisaumihi, hufurahi kwa sababu ya saumu yake. Mwenyezi Mungu humwita na akamwambia kuna mlango unaitwa Rayyan, udkhulu fihi, ingia katika mlango ule. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa ni mmoja katika ahlu siyami pale duniani, watu walikupenda saumu duniani. Kwa hiyo kumbe furaha ya yaumul Idi inawahitaji wale watu ambao mwezi wa Ramadhani walifunga imanan wa ihtisaban. Sio kila mtu anaweza akapata furaha katika siku za Idi. Wengine wanajifurahisha kwa matamanio tu ya nafsi yao na matakwa ya nafsi yao, lakini tayari kumbe nafsi zimeshawaghuri katika mabalaa na viza vilivyomo ndani ya dunia. Kwa nafsi zile huwa zinawabeba katika furaha, wakafurahi furaha zilizochupa mipaka. Lakini Muislamu aliyekuwa wa kweli bidhabt, basi mtu huyu hachupi mpaka katika furaha yake. Ni siku ambazo atakutana na nduguze, ni siku ambazo atakutana na wambali wake, ni siku ambazo atakwenda kuwaita maskini waliokuwa mayatima na kila mwenye haja maalumu, ili awe karibu naye na aweze kuwafariji kwa namna moja au nyingine, ili wafurahi wao kwa kufurahi kwao wale. Mwenyezi Mungu anaingiza furaha katika maisha yako. Sharti uweze kubaini hayo na uweze kuyatekeleza ipasavyo kama ni Muislamu wa kweli. Ukikosa daraja hizi kuzitekeleza, Uislamu wako utakuwa una Tunasomeana aya kila leo, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilin wa fi ar-riqab wa aqamu as-salata wa atu az-zakata wal muwafuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Hao ni wacha Mungu, wale ambao watakuwa wanazitoa mali zao kwa watu wa karibu, juu ya kuzipenda kwao mali hizo, lakini kwa watu wa karibu, mayatima, maskini, dhawil qurba wal yatama, mayatima. Namjua mtoto mmoja yatima. Mtoto huyu ilifika siku za Idi, watu wametoka na wazazi wake wametoka, au wazazi wenye kumlea wametoka pamoja na watoto wao rasmi, lakini mtoto huyu kwa kuwa ni mtoto wa kulelea, hawakuwa na kumwekea furaha wala hawakuwa na njia zozote za kumfanya mtoto yule ahisi kwamba na yeye yuko katika siku za Eid. Watu wakitoka, yeye ndo anakuwa mlinzi wa nyumba zile, mtoto yule. Lakini nilipomuuliza siku moja akaniambia, wallahi furaha yangu mimi ndo hii hapa, vinginevyo vyovyote mimi sina furaha zaidi ya hili. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akaniambia hii kuachwa hapa ndani, kutunzwa humu ndani, basi mimi kwangu ni bora zaidi kuliko kunichukua mimi kunipeleka mbali na hapa, sijui ningelifanyiwa nini. Bora hapa, naamini watarudi, pengine mimi wakinipeleka huko mbali wataniacha moja kwa moja, wasirudi na mimi, lakini wakiniacha hapa mimi ndio kwangu amani. Wallahi, kwa sababu hii mtoto huyu ana furaha. Na nikamuuliza, kwani mali hizi zote ni za mwenye nyumba au zimerithiwa tu kutoka kwa? Sema huu urithi wote ni wa baba yangu mzazi. Kwa hiyo ninapokuwa peke yangu nahisi kabisa mimi nipo katika mirathi ya baba yangu, lakini ingawa akirudi hunikandamiza kwa mali hizi, lakini mimi ninakuwa na furaha pale wanapotoka huona ya kwamba baba mimi ameniachia hivi vyote. Wa atu al-yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum. Mwenyezi Mungu anasema wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, msibadilishe chenu kibaya mkawapa wao, lakini cheo kizuri mkachukua nyinyi. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, msile mali zao kwa mali zenu. Innahu kana huban kabira, ni wad fi jahim, ni bonde kubwa ili wataingizwa watu ambao watakuwa wanashindwa kuwalea vyema mayatima na wakazila mali zao kwa wingi mayatima. Yupo mtoto mmoja aliachiwa shamba na baba yake. Baada ya mtoto yule kufikia umri, shamba lile akataka kuchukua kama mirathi yake. Ilikuwa shamba hili linarithiwa na bwana mmoja anaitwa Al-Harith. Huyu Al-Harith ni sahaba wa Mtume, yeye ndio alikuwa au baba mlezi wa mtoto huyu, ni kaka wa baba wa huyu mtoto. Kwa baba alikufa, aliacha ile shamba. Siku ambayo analikabidhisha shamba lile kwa mtoto, tayari ameshafikia umri wa kuweza kurithi vitu vyake. Siku anatoka, alimwambia mke wake, sote tunatoka katika hili shamba sasa, tunarudi katika makazi yetu, na shamba hili anarudishiwa mwenye haki yake. Walipotoka akachukua viatu vyake, viatu vya mke wake na viatu vya mtoto wake, akavikunuta mpaka vumbi la viatu vile vikaisha, wakavaa na wakaendelea na safari. Tunda alilolichukua akamwambia mkewe, naomba ulirejeshe, lirejeshe ile tunda, una hamu nalo, lakini lirejeshe, si haki yako. Mwenyewe alipokuja akaambiwa, tumeshaacha kila kitu katika urithi yako na utaendelea kurithi. Akauliza, mbona mmekunuta miguu yenu wakati mnatoka? Wale wakasema, tunaogopa kula mali ya yatima, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alladhina yaakuluna amwala alyatama dhulma innama yaakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Tunaogopa siku ya Kiyama kuja kulishwa sisi tukaja tukalishwa makaa ya moto. Makaa ya moto hayo yatakuwa yanakuingia katika matumbo yetu. Kumbe tulikuwa tunakula mali za mayatima na tunazidhulumu ni mali za mayatima. Hata Mtume alikwenda safari ya Isra wal Mi'raj, faraa alqawm, akaonana na kundi la watu yulqamuna, anasema mashafir kama mashafir al-ibli yulqamuna min dhalika aljamra yuftahu afwahuhum, vinafunguliwa vifua vyao, kisha yanachukuliwa makaa ya moto yanaingizwa katika vifua vile, thumma yakhruju min asfalihim, kisha yale makaa ya moto yanatoka katika sehemu zao.
Wanalishwa yale makaa ya moto katika vifua vyao, alafu makaa yale yanatoka akiwa yamevurugika katika tumbo zao. Subhanallah. Akauliza Mtume, nini ninachokiona? Jibril akamwambia, hawa ni watu wako wale wanaokula mali za mayatima, wale wanaojifaragua kwa mali za mayatima, wale wenye ubadhirifu katika mali za mayatima. Watukufu wa Islam, inna Allaha yuhibbu alaykum thalatha wa yaskhatu lakum thalatha, Mwenyezi Mungu kwenu anapenda mambo matatu na kwenu anachukizwa na mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, anapenda kwenu mumwabudu yeye tu, msimshirikishe na chochote kile kitu chengine. Wa an ta'tasimu bihablillahi jamia, na muwe pamoja katika kila hali, muwe pamoja katika kila miktadha, msifarakiane wala msiwe katika wale waliokuwa hawapo usawani katika usawa. Ndio hata Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema wa atiu Allaha war rasul wa la tanaza'u fatafshalu wa yadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu anakuambieni mtiini Allah na mtume wenu na msizozane. Kipindi hicho haipaswi mtu kuzozana. Fatafshalu, mutafeli, wayadhhaba rihukum, na itaondoka nguvu yenu. Wasbiru, ikiwa patatokea mizozo kuweni na subra, inna Allaha ma'as sabirin. Allah anapenda kuwa na i'tisam, kuweni na katika kamba moja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, musifarakiane. Mtume anasema alaikum bilfarqa, jiepusheni sana na kutengana. Innal mu'min lilmu'min, hakika muumini kwa muumini mwenziwe, kalbunyan, kama jengo moja, yashuddu ba'dahu ba'dha, anampa nguvu mwenziwe. Ndivyo tunavyotakiwa, ndio i'tisamu yenyewe. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa sairu ljasadi min as-sihri wal humma. Waumini ni kama mwili mmoja. Mwili unapouma kitu kimoja, mtu aumwe na jino, tutamkuta wote kanyong'onyea. Vipi, mbona uko hivyo? Ah, jino linaniuma. Sasa unaumwa na jino mwili mzima ufe hivyo? Naam. Basi na mwili na Waislamu wanatakiwa kuishi katika staili kama hiyo. Anapoathirika mmoja na wengine wengi waathiriki. Tunapoona watoto mayatima hawana marakizi nzuri, tuwalee sisi, tuwe nao, tuumie na hali zao, tuumie katika kila nyanja. Subhanallah, Mtume anasema i'tisamu inapendeza kwenu, kuwa pamoja katika kila jambo, mweni pamoja. Na tena atakayekuja, idha atakum wa amrukum jamia, na atakapokuja mtu wakati jambo lenu ni moja tu, yuridu an yufarrika jamaatakum, anataka kuuvunja ule umoja wenu, faktuluhu. Mtume anasema muweni mtu huyo. Kashakuja mtu anatia ududu mtu wake, anatia vionjo vibaya katika ule umoja wenu, anatia kasoro katika umoja wenu, anataka tumufarakiane. Mtu huyo Mtume alisema, alifikia hadi akasema muweni mtu huyo, muweni. Hakika katika kitu kibaya sana kuishi katika fardh. Na Mtume akasema tena, wa antunasahu mimman wallahu Allahu amrakum, na muwanasihi viongozi wenu. Haya ndio mambo anayoyapenda Allah. Wa yaskhatu lakum qila wa qala, na Mwenyezi Mungu anachukia kwenu, nimesikia na wewe unasema, kasema na yeye kasema. Mwenyezi Mungu anachukia vitendo hivyo. Ah, kasema hivi fulani hivyo na nimemsikia yeye anasema hivyo na wewe ukasema vile vile. Mwenyezi Mungu hapendi tabia hizo za qila wa qala. Wa idha'atul mal, na kuifuja mali. Kuifuja mali ikiwa ni yatima, kuifuja mali ikiwa ni ya kwako binafsi, lakini ukawa unaitumia katika njia idhaati ile mali, kama unaifanya fujo kweli kweli, watu labda wajue kama wewe ni mwingi wa mali au vipi. Idhaati mali, Mtume wa Allah jalla jalaluhu anasema Allah anachukia kitendo hicho. Wa kathratu sual, na kuuliza uliza ovyo, kila suala wewe unauliza, kila suala wewe unauliza. Watukufu wa Islam, kuna haja kubwa sana ya kuwahurumia ndugu zetu ambao wao hawajahurumiwa na yeyote katika ulimwengu huu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kumhurumia mtu basi na Allah naye atamhurumia mtu huyo. Kwa hiyo hurumianeni katika hali, katika mali na katika kila nyanja, ili Mwenyezi Mungu atuhurumie na sisi kwa kutupatia vigeni ambavyo labda hatukutaraji sisi kuweza kuvipata vitu hivyo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghama liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, inna Allah bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati musabbihati bi qudsi, wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-'ula min al-janna. Allahumma inna nas'aluka al-'ula min al-janna. Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal sujudana, Allahumma taqabbal ruku'ana, Allahumma taqabbal du'aana, Allahumma taqabbal daw'atana. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Waghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. La ilaha illa anta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa kullu aam wa antum bi khair. Taqabbal Allahu minna wa minkum as-salih al-a'mal. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kumaliza swala yetu ya Idi, lakini vile vile kama tulivyosema jana, tusisahau katika vikapu vyetu hapo kuweka sadaka zetu kwa ajili ya harakati zetu za msikiti. Inshallah Ustadh Khalil Ihsan atatuwekea dua na mwisho tutakuwa tumemaliza.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Waghfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين. وابدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل صلاتنا وجميع أعمالنا جمع واغفر لنا ذنوبنا عما ولا تخزنا يوم القيامة يوم الحسرة والندم إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة الفردوس مع الأبرار بغير حساب يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.